Bid'a ya 16, tarku ahli almayt al-akla hatta yafraghu min dafnihi. Tarku ahli almayt al-akla, kuacha kula watu wa mayit, ndugu wa mayit kuacha kwao kula chakula mpaka eti wamalize kumzika ndugu yao, ndipo hapo wakae sasa kuja kula. Kile kipindi bado msiba umesimama, watu wanakwenda huku na kule, anaoshwa maiti, anaandaliwa, kama kuna chai iko tayari, ndugu wa marehemu kwa wao, sisi bwana hatuli, sisi tumewafiwa, tutakuja kula baada ya kuzika. Hili nalo ni katika mambo ya bid'a. Kadhalika rejea kwenye kitabu Al-Madkhal mjalad wa 3 kurasa huu. Bid'a ya 17, iltizamu al-bukai hina al-ghada'i wal-'asha. Hina al-ghada'i wal-'asha, iltizamu al-buka, kulazimiana ndugu wa marehemu na kilio, wakawa wanalia. Hina al-ghada, wakati wa kula chakula cha mchana, wala asha, na kula chakula cha usiku. Na hiyo limetajwa kwenye kitabu Al-Madkhal mjalad wa 3 sahifa hiyo. Bid'a ya 18, anasema rahimahullah, shaqqu ar-rajuli thawba ala al-abi wal-akhi. Na hii ni madhhab ya Mashia kama ilivyokuja kwenye Miftahul Karama. Shaqqu ar-rajuli thawba ala al-abi wal-akhi, mtu wa kiume kurarua nguo, lakini atararua nguo yake ala al-abi, kwa kuondokewa na baba, wal akhi, na kuondokewa na kaka. Kwa Mashia, ukimwona Shia amerarua nguo yake kwenye msiba, fahamu kwamba kafiwa na baba yake au kafiwa na kaka yake. Haya yote ni katika mambo ya bid'a. La 19 katika mambo ya bid'a baada ya kufa, alhuznu ala almayt sanatan kamila la takhtadibu an-nisa fiha bilhinna wala yalbasna athiyab alhisan wala yatahallayna. Alhuznu ala almayt sanatan kamila, kuhuzunika mwaka mzima, ukawa una huzuni kwa kuondokewa na ndugu yako mwaka mzima, kudhihirisha huzuni mwaka mzima ni katika mambo ya bid'a. Sharia haija kukataza ukawa na huzuni kwa kuondokewa na ndugu yako, kwa kuwa yule ni mtu amekufa, si gogo, si mnyama, ni binadamu. Lakini alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia watu wa Jaafar, msiendelee kumlilia ndugu yangu baada ya leo. Ilikuwa siku ya ngapi? Siku ya tatu. La tabku ala akhi baada al-yawm, msiendelee kumlilia ndugu yangu baada ya leo. Alhusnu ala almaiti sanatan kamila, kuhuzunika juu ya mayit mwaka mzima. La takhtadibu an-nisa fiha bilhinna, wanawake wakaacha kujipaka rangi za hina, kujipaka hina. Wala yalbasna thiyaba alhisan, wakaacha kuvaa nguo nzuri mwaka mzima, kwamba avae nguo nzuri kwa kuwa amefiwa na maiti fulani. Wala yatahallaina, wala hawajipambi kwa mapambo mengine. Fa idha inqadat as-sana, na mwaka ukimalizika, amilna ma yu'hadu minhunna min an-naqsh, wanafanya yale yaliyozoeleka kwao katika kujitia naqsh au katika kuchora, walkitabati almamnu'i fi shar', na kuandika maandiko yasiyoruhusiwa kisharia. Yafa'alna dhalika hunna, wanayafanya hayo wao wanawake. Waman iltazamna alhuzna ma'ahunna, na kama kuna wanawake wengine walio ambatana nao katika kuonesha huzuni mwaka mzima, hata kama hawahusiki na yule mait, na wao pia wanayafanya hayo. Wayusammuna dhalik fakkul huzn, na wanaliita hilo kuondosha huzuni. Wanajichora ima katika miili yao kwa piko au kwa kadha, wanaandika maandishi ima katika nguo zao au katika nyumba zao yaliyokatazwa kisharia. Wanayafanya hayo baada ya kuwa mwaka umekamilika, na wanalihesabu hilo kwamba ni jambo la kufuta na kuondosha huzuni baada ya kuwa umeshakamilika mwaka wao wa huzuni. Jambo hili bila shaka halikubaliki kisharia. Kwa nini? Kwa sababu huenda mwanamke aliyefanya haya ni mke wa mtu. Kwa Kweli kafiwa na mjomba wake, kafiwa na mama yake mdogo, lakini mke wa mtu mume wake anapenda kumuona katika mazingira ya naqsh, ima amejichora siku au amejipaka hina au amevaa hereni ya dhahabu au ya silva ya fedha au kadha, au kavaa mavazi mazuri yenye kupendeza kumpendezesha mume wake, akaacha kuyafanya hayo mwaka mzima, bila shaka amefanya jambo la haramu. Kwa nini? Kwa sababu imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokataza mtu kufanya hayo. Kwa maana haifai kwa yeyote miongoni mwa ndugu wa maiti kuacha kujipamba kwa lengo la kuonesha huzuni kwa maiti wake zaidi ya siku tatu, isipokuwa litafaa hilo kwa mke aliyefiwa na mumewe, na ataacha kujipamba kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Atakaa eda na ataacha kujipamba na kujikwatua kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Asiyekuwa mke kwa mume, asiyekuwa mke kweli ni shangazi au ni dada wa marehemu au kadha, kuacha kujipamba zaidi ya siku 3, bila shaka amefanya jambo ambalo kwamba halikubaliki kisheria. Na ndio maana imekuja hadithi katika Bukhari na Muslim kutoka kwa Zainab binti Abi Salama, amesema dakhaltu ala ummi Habiba zawji nabii sallallahu alayhi wasallam, niliingia nyumbani kwa Ummu Habiba mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anaitwa Ramla mtoto wa Abu Sufyan. Hina tuwfiya abuha Abu Sufyan, ile siku aliyofariki baba yake Abu Sufyan, au kipindi alipofariki baba yake Abu Sufyan. Fada'at bitibin fihi sufratu khalufin, akaagizia mama yetu huyu Ummu Habiba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aletewe manukato, mchanganyiko wa manukato wenye rangi ya manjano au rangi nyingine isiyokuwa hiyo. Fadahanat minhu jariyatan, akachukua yale manukato akampaka mtoto mmoja, mtoto mdogo au kijakazi. Kisha masat bi'aridaiha, akajipaka sehemu ya mashavu yake mawili. Waqalat, na akasema, mali bitibi min haja, sina haja na haya manukato mimi, sikuwa na haja nayo haya manukato. Ghaira anni sami'tu Rasulallah, zaidi ya kwamba mimi niliwahi kumsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, la yahillu limra'atin tu'minu billah wal yawmil akhir, haiwi halali kwa mwanamke ambaye anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, an tuhidda ala maitin fawqa thalathi layalin, akaacha kujipamba juu ya msiba uliompata, juu ya maiti aliyomuondoka zaidi ya siku tatu. Kwa maana zimepita siku tatu bado anaendelea kuacha kujipamba na kuvaa mavazi mazuri. Havai mavazi yake mazuri, havai hereni zake, havai vipuli vyake, havai mkufu wake, hapaki hina zake kwa ajili ya mume wake. Haiwi halali kwa mwanamke huyo anayemwamini Allah na siku ya mwisho akaacha kujiremba na kujipamba juu ya mait zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin, isipokuwa yafaa kulifanya hilo anapokuwa ameondokewa na mume, 4 ashhurin wa 10, aache kujipamba na kujikwatua, kuvaa mavazi mazuri na viwalo. Anaruhusiwa kuyafanya hayo, bali ni sharia, miezi 4 na siku 10 kwa mume tu. Asiyekuwa mume siku 3 tu umepewa, ewe mwanadada wa Kiislamu, kwamba mimi baba mavazi ya mazuri akasema na msiba mimi, siku 3 tu umepewa sheria hiyo. Zaidi ya siku 3 vaa vitu vyako, mvalie mume wako, jikwatue kwa ajili ya mume wako. Tumeelewana vizuri? Bali sisi tumemuona yule mama Ummu nani, Ummu Sulaim, aliyefiwa na mtoto wake, kafiwa na mtoto wake, mtoto hajazikwa, kamweka kwenye kipembe cha nyumba, alikuwa ni mgonjwa. Tulisoma hii hadithi katika hiki kitabu.
Akajipamba yule mwanadada radhiallahu anha vizuri kabisa, na ana msiba mtoto wake wa kumzaa. Akaja mume wake akayafanya yale ambayo huyafanya mwanamke kumfanyia mumewe ili kumshawishi. Wana mitego yao ya halali. Abu Sulaim akajikuta Abu Talha akafanya naye ibada. Baada ya kuwa amemuuliza vipi hali ya mtoto, kabla ya kuliendea hilo, vipi hali ya mtoto? Mtoto wako kama kuna mazingira ametulizana zaidi ni mazingira ya muda huu, katulia kabisa. Basi akajua mtoto wangu siko salama salmi. Ndipo pale wakafanya ibada. Mwisho washamaliza, akamwambia Talha, hivi kama mtu mathalan ameazima kitu kwa watu, wenye kitu chao wakaja kukidai, yule aliyeazimwa anayo haki kuwanyima wenye kitu chao kitu chao? Akasema hapana, takiwa kirejeshe kitu cha watu, wenyewe wamekuja, basi awape. Basi mtoto wako ni kipawa ulipewa na Allah, mtoto wako Allah amemchukua, kafa. Akaghadhibika Abu Talha. Ndio anaambia muda huu baada ya kuyafanya uliyofanya. Akaenda akamshtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea Allah awabariki kwa tendo mlilolifanya jana. Akapatikana mtoto kwa tendo lile lile, akapatikana mtoto mwingine, habari zake nzuri. Na Mtume akamwelekeza Ummu Sulaim kwamba ukijifungua huyo mtoto kabla ya chochote mlete kwangu, mpaka mwisho wa hadithi. Mahalu shahid kwamba ana msiba nyumbani kwake, akajipamba kwa ajili ya mume wake, nao akafanya tendo la ndoa. Kwa ikiwa hakuna budi kudhihirisha msiba, basi zisizidi siku ngapi? Siku tatu tu, kama alivyofanya mama Ummu Habiba. Na hili limegusiwa kwenye Qur'an, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, na wale watakaofariki miongoni mwenu wakawacha wake, wako hai wake zao, hao wake wajizuilie kwa eda, wakae arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Aya hiyo ya 234 ya Suratul Baqara. Kwa hiyo mwanamke aliyefiwa na mume huyu ndiye ambaye atakaeda miezi 4 na siku 10, na ataacha kujipamba, ataacha kujipamba na kujitia manukato, mafuta mazuri, na kupaka wanja, na kuvaa mapambo ya dhahabu na fedha, na kuvaa mavazi mazuri. Hii ni ihdad, atakiwa aache hayo kwa kufiwa na mume wake, aache hayo kipindi chake cha eda chote, kama walivyosema ahlul ilm. Kwa hiyo asiyekuwa mke aliyefiwa na mume, basi haifai kudhihirisha huzuni kwa kuacha haya zaidi ya siku 3, haifai kwake yeye, kwa maana akafanya wiki 3. Vipi wanaofanya mwaka kama haya ambayo anayazungumza Sheikh rahimahullahu ta'ala? Bila shaka wameyafanya yasiyofaa kwa kitambo kirefu. Dhahir. Bid'a ya 20 inayofanywa baada ya kufa kwa mayit, i'fa'u ba'dihim lihiyatahu huznan 'ala almayit, kuacha baadhi yao ndevu zao hawazinyoi, huznan 'ala almayit, eti kwa kuonesha huzuni juu ya kuondokewa na ndugu yao mayit. Kwa maana asili ya hawa ni wale ambao hukata ndevu zao, kwa hiyo wanaziacha kipindi kile cha kuomboleza. Hili nalo ni katika mambo ya bid'a.
Bid'a ya 21, qalbu at-tanafisi was-sajayid wa taghtiyatu al-maraya والثريات. Qalbu at-tanafis, kuyageuza mabusati. At-tanafis wingi wa neno tunfusa, tunfusa wa huwa albasat, albisat, busati, tuseme busati kwa Kiarabu, albisat, busati Kiswahili. Kwa busati letu lile tukalipindua juu chini, chini likawa juu. Baada ya kuwa kumetokea msiba, basi haya jamani, geuzeni, geuzeni vitu, geuzeni vitu, watu vimegeuzwa. Wastajaid na sajada, sajada ni mikeka ya kusalia ile. Wataghtiyatu almaraya, na kufunika vioo, kuvifunika vioo, kioo cha kujitazamia. Haya jamani, kifunikeni kioo, ikaekewa pale kama ni shuka au kanga, ikafunikwa kwa kuwa kumetokea msiba. Wathurayat, thurayat wingi wa neno thuraya, thuraya ni nyota. Hapa wallahu a'lam, labda kama sehemu nyumba paa lake ladhihirisha juu, basi tusizione nyota au kadha, huenda na maana hiyo na huenda na maana nyingine. Hii thurayat imeliangalia thurayat, wingi wa neno thuraya, na thuraya ni nyota. Kwa ina maana gani? Wallahu a'lam. 22, tarku al-intifa'i bima kana min al-ma'i fi al-bayt fi zirin au ghairihi. Tarku al-intifa', bid'a ya 22 inayofanywa baada ya kufa kwa mayit. Tarku al-intifa'i bima kana min al-ma'i fi al-bayt, watu kuacha kunufaika na maji yaliyopo nyumbani, yale maji yaliyokuwepo nyumbani wakati maiti anatolewa roho, watu hawayatumii tena. Tarku al-intifa'i, kuacha kunufaika, bima kana min al-ma'i fil bait, kwa maji yaliyopo nyumbani, fi zirin au ghairi, yaliyopo katika ziri. Ziri ni viriba, vile viriba vya kuwekea maji, viriba. Fi zirin au ghairi, zirin kiriba hufanana na mtungi, hufanana na mtungi. Fi zirin au ghairi, katika viriba na mengineyo, ndoo au kadha. Wayarauna annahu najisun, na wanaonelea kwamba maji yale yamegeuka kuwa ni najis. Kwa nini? Kwa kuwa kumetokea msiba mle ndani, maiti katolewa roho, basi maji yote yale yamekuwa hayafai tena. Na huenda hili sio katika sehemu zenye ukame, mfano Msame huko ndani ndani au Pareni, maji mpaka uyapate huko huko, huwezi kuwa na itikadi hii ya kijahilia. Labda sehemu kwamba maji ukifungua 25 saa au 24 saa. Almuhimu hili jambo halipo. Wayualliluna dhalika bianna ruha almaiti, na wanatoa sababu ya hilo kwamba eti roho ya maiti idha tala'at ghatasat fihi, inapotoka kwenye mwili wa maiti, ghatasat fihi, huingia humo ndani ya maji hayo. Kwa hiyo yamegeuka kuwa ni najis. Na huenda ikawa itikadi ya Kishia, sababu wao ndio wanaitakidi kwamba maiti yoyote ni najis isipokuwa maasum. Hiyo ni bid'a nayo, kwamba maji hayatumiwi, yanamwagwa, yatafuta maji mengine. Bid'a hiyo. Bid'a ya 23, idha atasa ahaduhum ala at-ta'ami yaquluna lah, pindi atakapopiga chafya mmoja wao wakati wa kula chakula. Wamekaa wanakula chakula, watu waliopatwa na msiba wanakula chakula chao, mara mmoja wao akapiga chafya. Yaquluna lah, wanamwambia huyo mtu, kallim fulan au fulanatan, hebu zungumza na fulani, mzungumzisha fulani wa kiume, au fulanatan, au fulani wa kike, mimman yuhibbu min al-ahya'i bismihi, mimman yuhibbu min al-ahya'i biismihi, katika wale ambao kwamba anawapenda katika waliokuwa hai kwa jina lake. Wayualliluna dhalika lialla yalhaqa bilmait, na wanalitolea sababu hilo kwamba asije akaungana na maiti. Umeelewa hapo? Tunakula sisi wafiwa, mmoja wetu akapiga chafya, lakini kapiga chafya wakati wa kula. Ukipiga chafya wakati wa kula na wewe ni ndugu wa marehemu, basi fahamu kwamba na wewe utakufa. Ili usife, Tafuta yoyote unayempenda katika jamaa zako, mzungumzishe yule unayempenda, kama ni wa kiume yupo au wa kike, kama ni shangazi yako ndio unampenda zaidi au mjomba wako, basi mzungumzishe. Mjomba, vipi hali? Kwema? Anakusalimia tu mjomba, basi kwa kuwa ndio unampenda zaidi na ndiyo kinga yako wewe usije ukamfuata nani marehemu. Itikadi hiyo yako mengi. Allah amrehemu Sheikh Albani rahimahullah. La 24 katika mambo ya bid'a, tarki akli almulukhiyya wasamaki muddata huznihim ala mayitihim, kuacha kula mboga za majani aina za mulukhiyya. Mulukhiyya ni aina ya mboga, baadhi wameita mlenda. Mlenda aina gani wameita? Majani mithili ya laini laini, mithili ya bamia. Kwenye kamus ya Kiswahili talibu ilmu atakuwa na kamus za Kiswahili na za Kiarabu, na baadhi ya maneno ni mushkil, unarejea unapata msaada. Umesikia? Na pia ujue kutumia kamus. Wanauita mlenda pumbwiji. Mlenda pumbwiji ndio mulukhia. Sasa mimi sijui iko wapi mlenda pumbwiji. Tuangalia kwenye neti, ni majani yanafanana kama vile na mchicha mchicha, lakini yakipikwa yanatoa utelezi utelezi hivi. Wanakula sana wa Aljazair, wa Algeria na baadhi ya sehemu nyingine, mpaka wanaonasibisha wanaita mulukhia aljazairia, yani mulukhia wa Algeria, mulukhia. Kwa hiyo almuhimu kwamba ni mboga za majani za aina hiyo ya mulukhia. Wasamak, na kuacha kula samaki, hawali samaki muddata husnihim ala mayitihim, kipindi cha huzuni zao juu ya maiti wao, yani muda wa kuwa wako kwenye maombolezo hawali mboga hiyo wala hawali samaki, wanakula vitu vingine tu. Na hii ni ujinga, yani ni bid'a na ni ujinga na ni upumbavu pia wa akili. Bid'a ya 25, tarku akli luhumi, kuacha kula nyama, hawali nyama. Kwa mboga hawali za mulukhia, wanakula mboga nyingine, navu, tigiri, lakini pia hawali nyama, yani hawali nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo. Wal mi'laqi almashwiya, na pia hawali mi'laqi almashwiya. Almi'laq kwa mujibu wa mu'jam za Kiarabu, mi'laq ni kila ni jamii ita mi'laq, maini yaita mi'laq, mi'laq uite moyo ni mi'laq, mi'laq ar-ri'a mapafu yaita mi'laq, mapafu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kadha, zote hizi ni jamii za mi'laq. Wal mi'laq al-mashwiya, na mi'laq za kuchoma, lakini kama zimekaangwa zafaa, lakini kama zimechomwa sisi tumefiwa, hatuli mi'laq al-mashwiya. Tumeelewana vizuri eh? Firigisi, bandama, kadha, zote ni mi'laq. Zote ni mi'laq ambazo zimeitwa mi'laq kwa kuwa zimeshikana katika utumbo fulani wa mnyama mpaka zikatokatwa zitolewe pembeni, zimeitwa hivyo kwa sababu hii. Wal mi'laq al-mashwiya, na mi'laq za kuchoma. Mi'laq nini? Sema mi'laq ni al-kabid, kabid nini? Maini. Mi'laq ni ar-ri'a, mapafu, al-qalb, moyo, na mfano wa hayo kama vile bandama, kadha, firigisi. Walkubba, pia wanaacha kula kubba. Kubba mnajua kubba ni wingi wa neno alkubab. Kubab kababu Kiswahili, kababu, hawali kababu pia. Kubba ni moja, jib kubba nipe kababu, jib kubab ni nyingi hizo, kababu nyingi. Hawali kababu pia.
Sababu kababu wanavyoitafsiri katika Mu'jam wanasema ni lahmun yudaqu wa yudafu ilayhi jarishu alqamh qabla an yandaja, ni nyama iliyosagwa, tunaita hivyo iliyosagwa, mchanganyiko wa nyama iliyosagwa alafu ikaongezewa jarishu alqamh, ngano iliyopondwa, ngano iliyopondwa. Na ukisoma kababu ni ngano na mchanganyiko wa viazi na kitu na nyama, ni kababu hiyo. Wanaita alkubab, sisi tunaita kababu. Kuba ni wingi wa neno kubab. Kwa hawali na kababu, sema hivyo. Naam. Bid'a hizo, hawali nyama wala hawali mi'laqi almashwiya wala hawali kababu. Bid'a 26 qaulu almutasawwifa, miongoni mwa bid'a za masufi au bid'a ni kauli ya masufi, man baka ala halikin kharaja an tariqi ahli almaarif, yeyote atakemlilia maiti aliyekufa. Halik ni aliyekufa. Man baka ala halik, yeyote atakemlilia aliyekufa, kharaja an tariqi ahli almaarif, huyo atakuwa ametoka katika njia za ahli almaarif, watu wenye maarifa ya kumjua Allah, watu wa tariqa, watu wa kadha wa kadha. Huyo atakuwa ametoka, amejitoa. Kwa nini? Hana sifa hizo. Unaliaje kumlilia marehemu? Bila shaka hawa ni maneno ya bid'a. Alilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, utamtoa kwamba yeye si katika wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Walilia masahaba baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, utasema hawa si katika ahlul ma'arif, wanaomfahamu Allah na kuifahamu sharia? Si kweli. Kwa haya maneno ya bid'a kutoka kwa masufi. Na haya ameyataja mwanazuoni Ibn al-Jawzi kwenye Talbisu Iblis. Bid'a ya 27, tarku thiyabi al-maiti biduni ghaslin, kuziacha nguo za marehemu pasina kuzifua, ila al-yaumi thalith, eti mpaka ifike siku ya tatu. Bidhami, kwa madai ya kwamba anna dhalika yaruddu anhu adhab al-qabri, kwamba hilo linamuondoshea adhabu za kaburini. Amekufa, zile nguo zake alizofia zisioshwe mpaka siku tatu zipite. Zikiachwa zile nguo bila ya kufuliwa mpaka zikapita siku tatu, ni sababu ya kuondolewa maiti yule adhabu za kaburini. Hilo ni bid'a baada alwafa. Anasema rahimahullah, bid'a ya 28, qawlu ba'dihim, kauli inayosemwa na baadhi yao, inna man mata yawma aljum'ah au lailata aljum'ah yakunu lahu adhabu alqabri sa'atan wahida, kwamba yoyote atakayefariki siku ya aljumaa mchana wake, au lailata aljumaa au usiku wake, yakunu lahu adhabu alqabri sa'atan wahida, adhabu ya kaburini kwake yataadhibiwa saa moja tu. Thumma yanqati'u anhu aladhabu, kisha itamkatika ile adhabu, hatoadhibiwa tena. Wala yaudu ila yaumi alqiyama, na wala haitomrejea adhabu mpaka siku ya kiyama. Hili amelisimulia hakahu Sheikh Ali al-Qari katika Sharh al-Fiqh al-Akbar ukurasa wa 96, waraddahu, na akalijibu rahimahullah. وانظر الحديث تحت الفقرة الثالثة من المسألة 25. بدعة 29 قول آخر، قول nyingine, المؤمن العاصي ينقطع عنه عذاب القبر يوم الجمعة، مؤمن aliyekuwa asi, yanqati'u anhu adhabu alqabri, itamkatika adhabu ya makaburini, yauma aljumaa, mchana wa aljumaa, wa lailata aljumaa, na usiku wa aljumaa, wala yaudu ilayhi ila yaumi alqiyama, na wala adhabu hiyo haitomrudia huyu mpaka siku ya kiyama. Haya nayo ameyanukuu Al-Sheikh Ali Al-Qari katika Sharh Al-Fiqh Al-Akbar ukurasa wa 91, na akalijibu kadhalika qawlihi, kwa kauli yake aliposema Mulla Ali Al-Qari innahu batil, kauli hii ni batil. Wa awdahu minhu fi al-butlan al-qawl al-akhar inna adhab al-qabr yurfa'u 'an al-kafir yawm al-jum'ah. Wa awdahu minhu fi al-butlan, na ambayo iko wazi zaidi katika ubatilifu, al-qawl al-akhar ni ile kauli nyingine inayosema inna adhab al-qabri, hakika adhabu za kaburini, yurfa'u 'anil kafiri, huondolewa mtu kafiri, haadhibiwi, yauma aljumaa, Siku ya Aljumaa wa shahra Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan, bihurmati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakahu Sheikh aidan, hilo pia amelisimulia Sheikh Mulla Ali al-Qari, waraddahu, na akalijibu maneno ya kijahili haya kwamba kafiri pia anaondolewa adhabu, haadhibiwi mwezi wa Ramadhani mzima na siku zote za Aljumaa. Si maneno ya sawa. Bid'a ya 30, al-i'lanu an wafati al-maiti min ala al-manair, kutangaza al-i'lan, kutoa ilani na tangazo, an wafati al-maiti, kutokamana na kifo cha maiti, min ala al-manair, juu ya minara. Manair ni wingi wa neno manara, manara mmoja, mingi manair, minara, juu ya minara, juu ya majabali, juu ya magorofa, yote huingia humo. Walivyokuwa wakifanya watu zama za jahilia, wanapanda sehemu ya mwinuko kisha wanatoa taarifa ya kifo cha fulani. Na leo hii pia imeingia kutangaza kwenye maspika kama wanavyofanya baadhi ya misikiti, na baadhi ya watu katika misikiti hiyo wakawa wanafanya hili kama vile biashara, kutangaza maiti shilingi 1000, ukitaka turudie tangazo shilingi 2000, tangazo taarifa ya kifo, tangazo taarifa ya kifo. Ndugu Waislamu, natangaziwa na ndugu yenu fulani anasikitika kutangaza kifo cha ndugu yake kilichotokea sehemu fulani, watu wa sehemu fulani, msiba huu ni wenu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Kutoa matangazo hayo misikitini. Kadhalika kutangaza kwenye maredio pia limeingia hilo, kutangaza maredioni kama wanavyofanya Wakristo. Kuna redio hizi, kuna siku maalum au kuna muda maalum kutoa matangazo ya vifo. Bwana fulani Charles wa wapi, wa Kimario wa wapi, anasikitika kutangaza kifo. Msiba umetokea hospitali ya Hindu Mandal, anatarajiwa kuzikwa baada ya wiki 2 kijijini kwao Moshi. Mfano, baada ya wiki 2 kijijini kwao Moshi. Hata hiyo atazikwa siku moja, lakini kutangaza katika maredio ni jambo ambalo kwamba halifai kisheria. Mfahamiana vizuri eh? Haya ni katika mambo ya bid'a baada al-wafa. Bid'a 31 anasema qauluhum inda ikhbari ahadihim bilwafa, kauli ya baadhi yao pale anapopewa habari mmoja wao kwa kutokea kifo kusema al-Fatiha ala ruhi fulani. Mfano umewajulisha mashekhe, shekhe, nimekuja hapa kutoa taarifa ya kifo, mjomba yetu alifariki jana, pale pale Fatiha. Wanafanya hivyo masufi, Fatiha, nasoma Fatiha pale, kisha wanaombewa dua yule marehemu fulani. Au wakakaa msikitini kwao wakasema, jamani, leo ilikuwa ni siku ya kifo cha marehemu shekhe wetu, alifariki siku kama ya leo, mwezi kama huu, tarehe kama hii, Fatiha juu ya roho yake, al-Fatiha, kusoma al-Fatiha. Hili nalo ni katika mambo ya bid'a. Wako baadhi ya watu wakifika makaburini wanasoma al-Fatiha, alafu wanaizawadia ile al-Fatiha kwa wafu wote wa pale. Haya yote ni katika mambo ya bid'a, hakuna mambo al-Fatiha. Na makhurafi katika hili wanaongoza masufi. Tuliwahi kwenda siku moja, sikumbuki mitaa huku, mitaa ya Kibaha takriban miaka imepita, tukakutana na mzee mmoja maskoseni, mwenyekiti au kitu gani, Muislamu, lakini ameiva kwenye usufi. Basi akitutembeza baadhi ya maeneo hapa na pale, tukisimama Fatiha, tukizungumza naye dakika 2 3 4, tumemaliza mazungumzo fulani, tuingie mazungumzo fulani, Fatiha. Basi kila kitu ni Fatiha, afu na mikono maana ataka dua. Haya wako nayo masufi. Sasa al-Fatiha kweli, Fatiha ni sura, al-Fatiha ni suratul Fatiha inayoitwa Ummul Kitab, ambayo husomwa katika swala na ni nguzo miongoni mwa nguzo zake kuu. Al-Fatiha anasomewa mtu mgonjwa, Kwa kuitakidi kwamba ni ruqya, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wale maswahaba, kipi kimekujulisha au kimekujulisheni kwamba hii sura ni raqiya, ni ruqya? Hii sura, suratul Fatiha ni ruqya, lakini halikuja katika dini ya Allah tabaraka wa taala wala kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akisoma al-Fatiha kwa niaba ya maiti fulani au marehemu fulani. Kwa hiyo hili jambo ni katika mambo ya bid'a. Kwa hiyo ukikaa makaburini labda au masehemu liko jishekhe la kisufi likaanza kuamrisha Fatiha, leo mwambie tabaraka. Kwa nini? Sababu kwa nini usome Fatiha? Kwa nini siwe tabaraka? Fatiha, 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 waambie tabaraka, umuoneshe kwamba kwa nini iwe Fatiha, kwamba hii haina ushahidi wala haina dalili.